Peana yale yote ambayo unahitaji
According to his riches
kupitia na ukuu wake,
and in glory by Christ Jesus.
kupitia utukufu wake, kupitia ya Yesu Kristo.
Paul gives us three reasons
Paulo anapeana sababu tatu
for being a generous giver.
kwa kupeana katika nyumba ya Bwana kuliko kuwa na vikwazo.
He is given three reasons
Anapeana maagizo tatu
for being a generous giver.
kwa maagizo yale ambayo anapeana kwa sababu ya kupeana kwa ukamilifu.
Amen. Number one, Paul is saying,
Bwana asifiwe. Paulo anasema
giving is an encouragement.
unapopeana ni kuinua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ni kutia moyo.
Yes, ndio hiyo kutia moyo, kuinua.
You can put in English now.
Yes.
Wakati unatoa, wewe unatia mtu moyo.
When you are giving, you encourage somebody.
So kutoa ni kutia moyo.
When you give, you are encouraging.
Ambia mwenzako kutoa ni kutia mtu moyo.
Tell your friend, when you are giving, is encouraging somebody.
Mwambie tena kama hutoi unavunja watu moyo.
When you are not giving, you discourage somebody.
When you are not giving, you are discouraging.
Wakati hupeani unasusa moyo mwingine.
But when you are giving, you are encouraging.
Wakati unapeana unainua wengine.
Somebody say amen. We can encourage others when we are giving.
Bwana, tunaweza inua wengine tunapopeana.
So Paul is saying, giving is an encouragement.
Paulo anasema kupeana ni kuinua.
In Philippians chapter number 4, verse number 14,
Katika wa Filipo mlango wa 4 mstari wa 15,
Paul is telling the Philippian church
Paulo anaambia kanisa la Filipino
that they helped him when he was in time of need.
walimsaidia wakati walimsaidia wakati alikuwa anahitaji msaada.
The message from the Bible is this.
Ujumbe kutoka Biblia ni huu.
The Philippian church was not a wealthy church.
Kanisa la Filipino halikuwa na watu ambao walikuwa matajiri. Bwana asifiwe.
Amen. It was not a church of wealthy people.
Haikukuwa na kanisa ambalo lilikuwa na watu ambao ni matajiri.
It was a church of poor people.
Ni kanisa ambalo lilikuwa na washirika ambao hawakuwa na pesa.
People who were struggling with life.
Ilikuwa na watu ambao walikuwa wanahangaika na maisha.
But the Bible says they give to help Paul.
Lakini neno la Mungu linasema, lakini Paulo alikuwa anasema kwa walipeana ili waweze kumuinua.
Praise the Lord.
Bwana
Tell your neighbor, giving, it doesn't want you to be rich.
ambia rafiki yako ama jirani yako ya kwamba unapopeana sio lazima ukuwe tajiri.
They were quite poor,
Na walikuwa masikini,
yet they were big-hearted.
lakini walikuwa na roho, walikuwa na moyo mkubwa wa kutoa.
Amen. They were generous in their giving.
Bwana asifiwe. Walikuwa wanapeana kikamilifu.
Paul said their gift encouraged him.
Paulo alikuwa anasema, yaani matoleo yao yalimuinua moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Because on how they were giving,
Kwa sababu walimtia moyo kwa jinsi walivyokuwa wanapeana.
they might have been people who were struggling in paying their rents.
Inaweza kuwa ni watu ambao walikuwa wanahangaika kulipa renti za nyumba zao, lakini walikuwa wanasimama na Paulo katika kazi yake.
But they gave to support Paul. Despite how poor they were,
Walikuwa wanamsaidia sana, ijapokuwa walikuwa hawana pesa.
it encouraged Paul.
Ikakuwa imetia Paulo moyo.
When we give, it's an encouragement.
Wakati unapeana unainua mtu moyo.
Tell your neighbor, it's an encouragement to give.
Ambia jirani yako, unapopeana unatia mwingine nguvu.
Somebody say amen. The Bible says they were generous.
Yaani Biblia.